ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فاتقوا الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu jalla jalalu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah ndiyo zawadi bora ya kuchukua huko twendako. Ndugu zangu Waislamu, min al-adabi wal-ikram ijlalu dhawi al-qadri wal-ihtiram, miongoni mwa adabu za Kiislamu na ukarimu katika Uislamu ni kuwatukuza wenye heshima na wenye umri na cheo. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, anzilu nnasa manazilahum, waekeni watu katika daraja zao. Ndugu zangu Waislamu, alkabiru fi sinni lahu inda Allahi hurma, mtu mzima kiumri ana nafasi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa heshima. Wa fil islami sharafun wa manzila, na katika Uislamu ana utukufu na daraja yake. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif sharafa kabirina, si katika sisi yule ambaye hakumhurumia mdogo wetu wala hakujua cheo cha mkubwa wetu. Ndugu zangu Waislamu, amesema Imam Bakr al-Muzani, idha raaita akbara mink, utakapomuona mtu mkubwa zaidi ya wewe, faqul sabaqani bilislami wal amali salih fahuwa khairun minni, sema huyu amenitangulia mimi kwa Uislamu, kwa maana yeye ndo alifumbua macho mwanzo, kwa maana yeye ndio alikuwa Muislamu mwanzo, lakini amenitangulia katika matendo mema, kwa hiyo huyu ni bora zaidi kuliko mimi. Na hiyo ndiyo tawadhu, ndugu zangu Waislamu, ndiyo tawadhu na ndiyo unyenyekevu ambao tunapaswa tujipambe nao kila wakati. Ndugu zangu Waislamu, as-salihuna min kibari sinni hum min khairi al-bashar, watu wema ambao wana umri mkubwa hao ni katika watu bora. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khairu nnasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mbora wa watu ni yule ambaye umri wake umerefuka, kwa maana ana umri mrefu na amali zake zimekuwa ni nzuri. Wala yazidu almu'mina umruhu illa khaira, na akasema tena Mtume sallam kwamba humzidishii mu'min katika umri wake isipokuwa kheri tupu. Lakini hii isiwafanye watu wazima sasa wakajikweza na kujiona kwamba wao washafanikiwa. Hapana, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizitakase nafsi zenu, yeye Allah ndiye mjuzi zaidi kwa nani ni mcha Mungu. Lakini pale ambapo vijana wanapowaona watu wazima wawe na tawadhu, wawe na unyenyekevu na kuona kwamba wao ni bora kuliko wao vijana. Lakini watu wazima na wao wanatakiwa waone kwamba kutokana na umri mrefu kuishi, pengine wamekosea sana, kwa hiyo wanapaswa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Ndugu zangu Waislamu, kabiru sinni ahwaju ila rahma, mtu mzima anahitaji zaidi kuhurumiwa na kupewa kila aina ya huduma, liannahu fi hali dhaf, kwa sababu anaelekea katika hali ya udhaifu. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba.
Allah ndiye ambaye amekuumbeni kutokana na udhaifu. Tulikuwa wadogo wachanga, tulikuwa madhaifu, kisha akajalia baada ya udhaifu nguvu, ujana. Allah akajalia hatua hizo. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha akajalia baada ya hizo nguvu za ujana kuna udhaifu na uzee unakuja. Hivyo ndivyo daraja alivyoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu mzima anahitaji zaidi huruma kuliko hata kudhalilishwa au kusukumwa na kadhalika. Na ni jambo la kusikitisha kuona kwamba baadhi ya wazee wanasukumwa katika baadhi ya maeneo, pengine kupelekwa katika nyumba za kuwatunzia wazee wakati watoto wao wapo, au kusukumwa katika maeneo mbalimbali ya huduma za kijamii kwamba wao kuwekwa daraja moja na vijana. Hii yote si katika mafunzo ya Uislamu. Katika mafunzo ya Uislamu wazee wanatakiwa wahurumiwe na wahudumiwe mwanzo kuliko mtu yoyote. Ndugu zangu Waislamu, min ijlali al-kabiri an yubda bisalam, katika kumtukuza mtu mzima ni kumwanzia salamu, kuanza kumsalimia na kumwamkia. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusallimu as-saghiru ala al-kabir, mdogo anatakiwa amsalimie na amwamkie mkubwa. Wa min tawqiri al-kabir taqdimuhu bilkalam, na katika kumheshimu mtu mzima ni kumtanguliza kimazungumzo. Sio tena kijana ikawa humpi nafasi mtu mzima, na hasa akiwa ni mzee wako au mlezi wako au mwalimu wako, basi unapaswa kumtanguliza yeye. Akishamaliza tena mazungumzo yake yote, ndipo nawe uzungumze yako. Faqad kana sallallahu alayhi wasallam, kwani mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alikuwa idha tahaddatha indahu ithnan, wanapozungumza kwake watu wawili, badaa bi akbarihima sinnan, humwanza yule ambaye ana umri mkubwa zaidi. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kabbir kabbir, anasema tuanze na mkubwa, tuanze na mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, min ihtirami alkabir taqdimuhu fi kulli mawtin, katika kumheshimu mtu mzima ni kumtanguliza katika kila pahala. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, arani atasawaku bisiwaki, niliota mimi kwamba ninapiga mswaki. Fajaani rajulan, wakanijia watu wawili, ahaduhuma akbaru min al-akhar, mmoja wao ni mkubwa zaidi kuliko mwingine kiumri. Fanawaltu siwaka al-asghara minhuma, kwa hiyo nikampa mswaki yule mdogo wao. Faqila li, nikaambiwa kabbir, anza kwa huyu mkubwa. Fadafa'tuhu ila al-akbari minhuma, nikampa mswaki yule ambaye ni mkubwa zaidi kati yao. Hii ni heshima na namna ambavyo tunavyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tunapoanza kutoa huduma basi tuanze kuwahudumia watu wazima. Ndugu zangu Waislamu, qada'u hawaij al-kabir min sunani al-anbiya wa sifati al-awfiya, kuweza kukidhi haja za watu wazima ni katika sunna za mitume na ni katika sifa za wenye kutekeleza ahadi, kwani kama walivyokuja banatu Sheikh al-Kabir, watoto wale wa mtu mzima sana, ila Musa alayhi salatu wassalam, kuja kwa mtume wetu na mtume Nabiyullah Musa alayhi salatu wassalam. Qalata, akasema Nabiyullah Musa, qalata la nasqi, aliwauliza kwa nini nyinyi hamwanyoshi wanyama wenu? Qalata, wakajibu la nasqi hatta yusdira ri'a, hatuwanyweshi hawa wanyama wetu mpaka wamalize hawa wachungaji, hatuwezi kuchanganyika nao sisi. Wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mtu mzima sana. Fasaka lahu Nabii Musa akanywesha wanyama wa watoto wale wa kike. Kwa sababu gani? Kwa sababu baba yao, kwa heshima ya baba yao kwamba ni mtu mzima sana. Kwa hiyo kuwahudumia watu wazima ni katika mwenendo wa mitume alayhi salatu wassalam. Na siku moja Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alitoka fi sawadi layl, katika kiza cha usiku. Fadakhala baitan, akaingia nyumba fulani. Faraahu Talha radhiyallahu anhu, Sayyidina Talha akamuona kwa mbali hivi, lakini bila kuonekana. Falamma asbaha dhahaba ila dhalika albayt. Sasa kulipopambazuka, Sayyidina Talha alikwenda katika nyumba ile, sio kwa kupeleleza, bali anataka na yeye aweze kufanya matendo mema kama anayoyafanya Sayyidina Umar. Basi faidha biajuz, tahamaki akamkutia kuna kizee, kibibi kizee kule ndani, amya muqada, ambaye haoni na hawezi kufanya kitu, ni mtu ambaye wakukaa tu. Faqala laha Talha, sasa Sayyidina Talha akamwambia bibi yule, ma balu hadha ar-rajul yati, mtu huyo ambaye anakujia anakuja kwa jambo gani, lengo gani hasa huwa anakuja? Faqalat, bibi yule akasema, innahu yataahaduni mundhu kadha wa kadha, huyu siku zote anakuja kwangu, anakuja kipindi baada ya kipindi, tokea muda fulani. Akamtajia, yatini bima yuslihuni, ananiletea mimi mambo ambayo yatayonifaa, huduma za msingi ananiletea kama chakula na mambo mengineyo. Wa yukhriju anni al-adha, na huniondoshea mimi maudhi, kwa maana kama taka, kama kusafishiwa na msafishia kimya kimya. Anafanya mambo haya kwa kujua kwamba ni katika amali kubwa kabisa. Kwa hiyo kuwahudumia watu wazima na wazee ni katika amali za kheri kubwa kabisa, hususan ikiwa ni watu wa karibu. Ndugu zangu Waislamu, min ijlali al-kabir, katika kuwatukuza watu wazima, takdimuhu fi imamati salah, ni kuwatanguliza katika uimamu katika sala, ikiwa hakuna katika vijana ambao wamezidi kiilmu. Kwa hiyo ikiwa ilmu wako sawa, basi mtu mzima hutangulizwa zaidi, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha hadarat as-salah, itapohudhuria sala, falyuadhdhin lakum ahadukum walyaummakum akbarukum. Kwa maana itapohudhuria sala, basi na aadhini mmoja wenu na akuongozeni mkubwa wenu, kwa maana mkubwa wenu kiumri, lakini mkubwa wenu kiilmu vile vile. Taban, akiwepo kijana ambaye amesoma zaidi na ana ilmu kubwa zaidi, anapaswa aongoze kuliko hata mzee. Ndugu zangu Waislamu, min tawqiri al-kabir, katika kumheshimu mtu mzima, alistifadatu min khibratihi, ni kufaidika kutokana na uzoefu wake, wa talabu istisharatihi, na kumuomba ushauri katika mambo mbalimbali ya kimaisha. Bila shaka watu wazima wamepitia mambo mengi, wanajua matokeo ya mambo mengi tofauti na vijana au watoto. Kwa hiyo inapaswa kwamba tuwashirikishe katika mambo yetu, tusiwadharau wazee, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, albarakatu maa akabirikum, baraka siku zote ziko na wakubwa wenu. Kwa hiyo ikiwa ni wakubwa wenu kiumri, wakubwa wenu kimadaraka, wakubwa wenu kiilmu, hata kama ni mdogo kiumri, lakini madam ni mkubwa, unapaswa kumheshimu mtu huyo. Ndugu zangu Waislamu, hata katika sala tumetakiwa tupunguze. Imamu anaposwalisha anatakiwa apunguze kwa sababu ya kumhurumia au kuwahurumia watu wazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man amma nnasa falyatajawaz, atayewaongoza watu basi na afupishe fupishe, fa inna khalfahu dhaifa walkabira wa dhal haja, kwani nyuma yake huku kuna watu madhaifu, watu wazima na wenye haja na shida mbalimbali. Kwa hiyo apunguze, na miongoni mwa hao waliosababisha hivyo kupunguzwa swala ni watu wazima. Ndugu zangu Waislamu, atawadhu lilkabir, kumnyenyekea mtu mzima, min akhlaqi albashiri nadhir, ni katika tabia za mtume wetu mwenye kubashiria na kuonya. Fahina dakhala an-nabii sallallahu alaihi wasallam almasjid, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia msikitini, atahu Abu Bakr radhiyallahu anhu bi abihi, tena Abu Bakar alimletea baba yake, alikuja na baba yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma raahu sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona tu akamwambia, halla tarakta sheikha fi baiti, kwa nini usimuache mzee nyumbani kwake? Hatta akuna ana atihi fi, mpaka mimi ndio nije kwake yeye, ili mimi nije nimtembelee yeye.
Sio yeye mtu mzima aje anitembelee mimi. Kwa nini usimwache nyumbani kwake? Hii yote ni katika heshima na kuwahurumia wazee, na hususan wanapokuwa ni wazazi, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana, na Mola wako ameshapitisha hukumu ya kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa yeye na kuwafanyia wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, pale watapofikia utu uzima mmoja wao au wote wawili, fala taqul lahuma uffin, sio ukawaambia neno hata ile ya kuguta kwamba umechukizwa na yale walioyafanya au waliokwambia. Usiwaambie, wala tanharhuma, wala usiwakemee, waqul lahuma qawlan karima, na uambie maneno yaliyokuwa ni mazuri. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi katika suala la kuwachunga na kuwaenzi watu wazima, kwa sababu bila ya wao tusingelikuwepo sisi. Wao bila shaka wamekuwepo na imekuwa ni sababu ya kuwepo sisi vijana. Kwa hiyo tunapaswa kuwaenzi na kuwatunza, na ili nasi tuenziwe na hawa ambao watakuja baada yetu. Tumwombe Allah azza wa jalla atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amesema, raghima anfu thumma raghima anfu thumma raghima anfu, amekula hasara, amekula hasara, amekula hasara. Pakaulizwa, ya Rasulullah, ni nani huyo aliyekula hasara? Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man adraka abawaihi inda alkibar, ni yule ambaye aliyewadiriki wazazi wake wawili wakiwa ni watu wazima, ahadahuma au kilaihima, ikiwa ni mmoja wao au wote wawili, falam yadkhul aljanna, ikawa hakuingia peponi kupitia kwa wazazi wake hao. Huyo amekula hasara, kwa sababu njia za kuingia peponi anazo na ni nyepesi za kuwahudumia wazazi wake. Sasa ikiwa amezikosa, maanake amekula hasara kubwa kabisa. Kwa yule ambaye anayo neema hii ya wazazi, basi aitumie vizuri katika kuwaenzi na kuwahudumia vizuri.
Na kuacha kuwapeleka katika maeneo na kuwakimbia, sababu hiyo ni kujikosesha fadhila na neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa upande mwingine pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yarham saghiran wa ya'rif haqqa kabirana falaysa minna, yule ambaye hakuwahurumia watoto wetu wadogo na hakujua haki ya wakubwa zetu, basi huyu si katika sisi. Pamoja na kuwaheshimu watu wazima, basi tunapaswa tuwahurumie watoto wadogo vile vile, tuwahurumie kwa maana tusiwafanyishe mambo ambayo hawastahiki kuyafanya, ikiwemo kuwatuma kupita kiasi wakakosa haki zao za msingi za kusoma, au kuwafanyia mambo ambayo hawapaswi kufanyiwa, ikiwemo haya mambo ya udhalilishaji. Kiukweli ni jambo la kusikitisha sana kusikia kwamba baadhi ya watu wazima hawawahurumii watoto, wanaacha kwenda katika maeneo waliyohalalishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yaliyowekwa kwa ajili yao, ikiwa ni mke mmoja, wawili, watatu mpaka wanne. Leo mtu anakwenda kwa mtoto mdogo ambaye hajajua kabisa mambo kama hayo, ni kumharibia maisha na kukosa ile murua na ubinadamu na heshima katika maisha. Kwa hiyo tuwaheshimu watu wazima, tuwahurumie wadogo, ili tupate usalama wetu huko akhera, tukijua kwamba kama tadinu tudan, kama vile unavyokopesha ndivyo utakavyolipwa. Fama akrama shabun shaykhan lisinnihi, hajapatapo kumkirimu kijana kumkirimu mzee kwa umri wake, illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala naye atamjalia yule ambaye ataikuja kumkirimu katika utu uzima wake. Qala azza wa jalla, hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, hakuwa malipo ya wema isipokuwa ni wema. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla jalaluhu atuwafikishe katika kuyafanyia kazi yaliyokuwa ni mema na kuepuka yaliyokuwa mabaya. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma a'lamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين، اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا.